Assalamu alaikum, karibuni Maimuna Errey's Kitchen. Leo tunaandaa butter garlic bread. Ni mgeni katika channel yangu, usikose kusubscribe, kulike, comment na kushare na wapendwa wako. Tahitaji unga wa ngano nusu kilo, alafu hii ni Blueband vijiko 4 vya kula, yani 4 tablespoon. Vijiko 4 vya kula ambao ni 4 tablespoon. Tachanganya vizuri unga pamoja na Blueband hadi vikachanganyikane vizuri, kwa hiyo hamna mavumbo, yani lumps. Ya sukari kwenye unga wetu 1 tablespoon. Alafu na chumvi nusu kijiko cha chai na hamira vijiko 2 vya chai. Tachanganya vizuri hadi vichanganyike vyote. Unga ushachanganyikana vizuri, tutatumia maziwa mala kikombe kimoja, yani plain yoghurt. Siri ya maziwa mala hapa ni kufanya garlic butter bread yako inakuwa very soft na inaleta ladha. Kwa hivyo tutachanganya vizuri unga wetu hadi uchanganyikane, tupate soft dough, yani mchanganyiko laini. Sasa hapa tutaongeza maji robo kikombe, sababu naona maziwa hayakutoshea na tukiongeza maziwa mengine itakuwa ni too much. Kwa hivyo tutaongeza maji robo kikombe tupate mchanganyiko laini, donge laini, yani jepesi la kiasi kama vile la chapati. Hapa mmeona donge letu liko laini jepesi. Tutaanza kukanda unga wetu sasa. Tutaukanda kwa muda wa dakika 6 hadi dakika 7 hadi ulainike uwe laini kabisa. Unga wetu ushalainika, uko sawa kabisa kama mnavyo katika video, mwepesi nyororo. Tutakata madonge kama 10 11 hivi, tupate mikate 10 ama 11 kwa nusu kilo ya unga. Sasa tutaanza kutengeza donge moja baada ya lingine, viduara vidogo vidogo, vidonge vidogo vidogo. Yani siri ya mikate hii haitakana yawe mikubwa kama vile chapati, itakana viwe vidogo vidogo size. Kwa tutaendelea mpaka tumalize unga wetu kufanya vidonge. Hapa madonge yetu ndio hayo katika video mmeona. Kuchukua donge moja baada ya lingine, tutasukuma kama vile chapati, lakini hatusukumi nyembamba sana ya size. Ndio tutafinika tu hata yaumuke kwa muda wa nusu saa, alafu tutaanza kuchoma mikate yetu. Wengine wanaacha hivi madonge wanafinika, wana hata yafura wasukuma wachoma, lakini mimi hupenda nisukume kabisa niweke, sababu sasa wakati wa kuchoma sina tena shida ya kusukuma tena, ni kuchoma tu kuendelea, kwa sababu ukiweka hivi, ukiweka madonge ya fure, wakati wa kusukuma utakata buko, utakuangalia kwenye chuma wachoma huku wasukuma, inakuwa shida. Kwa hivyo njia rahisi ni hii, wasukuma kabisa madonge yako, yaweka kando, wayafinika. Wakati wa kuchoma wewe unachoma tu, unasave ule wakati pia, na pia ili yasiharibike ama kuungua. Kwa hivyo tutaendelea na donge lingine hadi tumalize madonge yetu yote 10, kama mnavyoona katika video. Hapa tushasukuma madonge yetu yote 10 yako tayari, tushasukuma kama design ya chapati kama mnavyoona katika video. Tutasubiri yaumuke sasa. Hapo tutafinika mikate yetu ndio yapate kuumuka vizuri. Bakuli chako kisafi, tutaweka Blueband vijiko 4 vitatu, 3 tablespoon. Kama hauna Blueband utatumia siagi, haina neno. Na hii hapa tumeponda ni garlic pamoja na dania, coriander nimechanganya pamoja nikaponda. Tembe tatu za kitunguu saumu na dania kidogo tu nikaponda pamoja. Sasa tunafanya hii paste ya garlic paste, tunachanganya pamoja na hiyo Blueband. Tutachanganya vizuri hadi ichanganyikane, vote vichanganyikane hivi, mchanganyiko laini mwepesi mzuri yani. Katika video tayari zimeshaumuka mikate yetu. Tayari kuchoma sasa. Chuma motoni, tushaweka mkate wetu. Sasa pande pili mkate wetu kwa ajili ya kuiva, na hapa hakikisha moto wako ni wa kiasi, usiweke moto mwingi. Hapo katika video tanduri yetu ishaiva, tuiepua tuweka kwenye sahani, alafu tutapaka juu ile Blueband ambayo tumeponda na dania pamoja na kitunguu saumu. Siri ya kupaka Blueband juu hapa hii kufanya mkate uzidi kuwa laini usikauke, kwa sababu hatutumii mkate huu ukiuchoma utumii mafuta, wachoma mkavu. Ndio maana tuweka hii Blueband juu yake ili uzidi kulainika, usikauke kwa mkavu. Endelea kuchoma mikate yetu, mmoja baada ya mwingine hadi tumalize mikate yetu yote 10. Kumbuka nimetumia unga nusu kilo, nimetoa mikate 10. Hapa mikate yetu ya garlic butter bread yako tayari kama mnavyo katika video, yavutia, yapendeza. Kutolea kwa chicken tikka, Mixed veggies ama rojo la kuku ama maini, unavyopenda mwenyewe. Asanteni sana kuangalia video yangu. Bye.